Naam, hii ni kutoka katika jiji la Arusha, eneo linalojulikana kama Ngulelo, kijiji cha Oldadai. Kijana anayejulikana kama Elirehema usiku wa kuamkia leo alikutwa amejinyonga, chanzo kikisadikika ni ugomvi wa kugombania duka kati yake na aliyekuwa anasadikika ni mchumba wake. Tumefika katika eneo la tukio, tumezungumza na wazazi wake wakitueleza kinaga ubaga tukio zima lilivyokuwa. Poleni sana kwa msiba.
Asante.
Pole sana mama.
Asante.
Tukio lilikuwaje mama mpaka kijana wako Elirehema mauti akamfika?
Kwa kweli sijui kitu, imetokea tu asubuhi, mtoto aliyepita akatuita, kaka amejitundika, ndo tukaenda kumkuta mauti imeshamchukua. Hamna, mimi sijui chochote, na tuna mawasiliano kabisa nyumbani, hatuna shida yeyote, tuna amani wote, lakini sijui kilichomkuta kule kwake, sijui kakaangu.
Pengine labda kuna tofauti, labda ugomvi wa kifamilia labda uliopelekea hivyo.
Hakuna kwenye nyumba yangu hapa, labda nje, lakini hapa hakuna, tuna amani kabisa. Ndio.
Elirehema alikuwa ni kijana wa aina gani?
Mungu.
Mcha Mungu. Alikuwa labda na familia?
Bado hajaoa bado.
Alikuwa na umri gani?
Ana miaka 30.
Baba, poleni sana kwa msiba.
Asante ndugu yangu, na nyie pia.
Asante. Majina yako we ni nani kwa Elirehema?
Mimi ni baba yake na Elirehema.
Babake na Elirehema.
Ndio.
Poleni sana.
Asante.
Tukio zima lilikuwaje? Kwa sababu taarifa zilizoko ni kwamba Elirehema amekutwa asubuhi amejinyonga. Wewe kama baba, ili tukio lina ukweli gani?
Ni kweli katwaliwa kwenye maisha haya kwa hiyo njia ya kujinyonga. Jana ana rafiki yake wa kike, ni rafiki. Wakawa wamefungua biashara. Huyu rafiki ni yuko chuo, yuko Dar es Salaam. Sasa wakafungua biashara ya nguo na vinywaji baridi vya jumla na rejareja. Hiyo shughuli haina miezi mingi, nafikiri kama miezi miwili au mitatu tangia waanze biashara hiyo. Sasa jana nilivyotoka kazini usiku, yule rafiki yake wa kike akanipigia, akaniambia mwambie mwanao anirejeshee funguo kwa sababu tumeshindwana. Nikamwambia kwa nini jamani, mbona mapema? Nikamwambia kwa kuwa mvua inanyesha, ngoja nikishafika nyumbani nitawasiliana naye, hakuna kitu kitakachoharibika. Basi nikafika nyumbani, kabla sijaingia ndani, kijana naye akanipigia, Elirehema, akanisalimia, akaniambia uko nyumbani? Nikamwambia ndio nafika, sijaingia hata ndani. Akaniambia umeongea na Bahati? Bahati sasa ni huyu rafiki yake. Nikamwambia nimeongea naye. Amekuambieje? Nikamwambia njoo hapa nyumbani tuongelee hapa nyumbani, maana sio jambo baya. Akaniambia basi nitakuja. Nikawa nasubiri, nikatengewa chakula nikala. Ikafika mahali nikashindwa, nikampigia simu, akaniambia sipo nyumbani. Basi nikakaa kwenye muda wa saa 5 kasoro, nikanyanyuka, nikasema ngoja niende kwake. Nikaenda kwake, nikawa napiga simu inaita haipokelewi.
Elirehema huyo nampigia.
Ikawa simu yake inaita haipokelewi. Nikasema labda bado hajarudi, maana nilikuwa napiga simu ili nisikie kama mlio wa simu itaita hapo ndani, lakini sikuwa nasikia, labda aliweka mtetemo. Sikujua kwamba labda simu iko kwenye mtetemo, maana sikuwa nasikia. Nimesogelea dirishani lakini sikufanikiwa kumuona. Basi nikakaa hapo, nikabidi nirudi nyumbani. Nimekaa kwanza kwenye kiti, nashindwa kuelewa kinachoendelea. Lakini baadaye aliniambia, baba, tutaonana asubuhi. Nikasema sawa. Basi tukalala. Ile kuamka asubuhi, Najiandaa, nimeshaoga, nikanywa chai saa 12, 12:15 ile natoka, kijana wa mdogo wangu akaja, anaitwa Goodluck Imani, akakimbia. Bahati nzuri alimkuta mama yuko hapo nje, akamwambia twendeni kule kwa kaka. Mama akamuuliza kuna nini? Basi tukakimbia tukakuta kijana amejitundika, na ilionekana kwamba pia alitumia sumu phostoxin ya kuulia wadudu wa viwandani kwenye magala. Nafikiri alitumia. Sasa baada ya kutumia ile sumu, na nahisi kwa sababu sikuwa naye, baada ya kutumia ile sumu labda akaona kwamba atateseka, ndio akachukua jukumu la kujinyonga.
Labda mwanamke ambaye ndo aligombana naye, vipi, walishaoana labda au walikuwa katika mahusiano gani?
Hapana, ni ule urafiki tu, walikuwa kwenye urafiki, hawajaoana, walikuwa kwenye urafiki. Na wiki iliyopita niliwaita nikamwambia kama mko tayari semeni ili nikajitambulishe. Ndio, kwa sababu ile binti alikuwa na tabia ya kuja huku nyumbani. Sasa mimi sipo, na mara nyingi hatutembelei kwenye nyumba za watoto, labda ni watu wanaoenda kuteka maji ndio wanamuona. Basi kwa hiyo hawakugombana, sijui niseme nini, hawakugombana.
Baada ya tukio kutokea, mmefanya mawasiliano na binti mwenyewe?
Ndio askari amejaribu kuongea naye, akamweleza kwamba askari, mimi ni mgonjwa, niko hospitali, lakini alikataa kwamba hawana ugomvi. Kwa kweli sio ugomvi wa kiivo, hapana, ni tofauti tu labda kwenye mambo ya ujana. Ndio siwezi kuelewa kiundani zaidi, maana sikuweza kukaa na mwanangu aliyetangulia mbele niambie kwamba kilichojiri ni nini, kilichowasibu ni nini. Kwa hiyo sina ukweli wowote kwamba imekweje, kwa sababu huyu binti mwenyewe yuko Dar, yuko Dar na huyu yuko Arusha. Kwa hiyo ukisema labda ni ugomvi, labda ni ugomvi wa kwenye simu, maneno ya kurushiana kwenye simu. Ndio.
Duka lenyewe la biashara linapatikana Arusha au lipo Dar es Salaam?
Hapa naliko hapa hapa Arusha Ngulelo. Niko.
Ni kwamba Elirehema alibaki na ufunguo, binti akawa na uhitaji.
Ndio.
Poleni sana.
Asante.
Sasa baba, kwa utaratibu wa mazishi, labda kwa watu ndugu jamaa na marafiki ambao wameiona hii taarifa, pengine labda wangetaka kujua mazishi yatafanyikia wapi, na muda mwingine labda familia mmeshakaa mkaweka utaratibu huo, utaratibu ukoje?
Kwa kweli bado mapema, kwa sababu swala lenyewe ni la kipolisi. Kwa hiyo bado mapema kutoa taarifa kwamba mazishi ni lini. Ndio mpaka familia boma tukae na ndugu na jamaa tupange, lakini sasa iko kisheria zaidi. Iko police case, ni police case. Kwa hiyo sina, ungekuta ni kifo ambacho kimetokea, nafikiri tungeweza kupanga mapema, lakini sasa ni police case, kwa hiyo sijajua bado kwamba ni lini.
Lakini huenda akazikio kwenye boma hili ili maeneo ya Ngulelo huko mtasafirisha.
Hapana, ni hapa hapa nyumbani, hapa hapa nyumbani.
Sawa baba, poleni sana.